Mwanangu nyoka, ona hii ni Ramadhani. Wewe ushakuwa mkubwa, unatakiwa uoe mkeo akupike iftari ule, hata mimi mamako naye nipumzike, nipike iftari nile vile vile, eh?
Mama, kwani hapa kuna tatizo gani? Kama futari wewe unapika, sisi tunakula wanao, kuna shida gani labda? Hivi unavyofika wewe sinakuwa vizuri zaidi, mimi napata radhi ya wazazi. Tena aje mtu mwingine hapa tena, wanawake wenyewe wa siku hizi wasioeleweka. Mbona tena tunataka kuweka mabalaa ndani ya nyumba yetu?
Kwa hiyo naona hilo sio tatizo.
Mimi sioni kama kuna tatizo hapo bi mkubwa.
Wewe jiona ushakuwa mkubwa na hii Ramadhani natakiwa upikiwe na mimi nipumzike mamako. Eh? Mimi nataka uoe, ushakuwa mkubwa.
Sawa, mimi kuoa nitaoa, lakini kwanza ni jambo la kufikiria sana. Lazima nikae nitafiti, nitafakari, nimuangalie nani sahihi kwa upande wangu. Sio kama sitaki kuoa mama, lazima nitaoa kwa sababu umri kama unavyosema ushafikia, na mimi bado kidogo tu nikamilishe mipango yangu, hivyo vitu vitafuata tu mama. Mimi sina kipingamizi kuhusu hilo, kwa sababu wewe mkubwa na huwezi kuniingiza motoni. Labda kuna jambo umeliona kama mwenyewe unavyosema hivyo, umechoka kupika, basi mimi nitatafuta, lakini sio ili mradi nitafute, ili mradi nitatafuta mtu mwema na aliyekuwa bora.
Sawa, nimekusikia mwanangu, lakini kaa ukijua utamu wa ngoma lazima uingie ucheze, kwa sababu wewe mwanangu hujaoa na ndio maana unasema hivyo. Eh? Hivyo hutaki mimi mamako nipumzike? Nipike iftari na mkwe wangu, unajua kupika iftari na mkwe unajua kama raha.
Sawa, nisikilize mamangu, sasa nikwambie. Mimi kama mimi nilipofikia sikumuona mke wa kumuoa, na mimi sitaki lawama kuja kuoa mwanamke alafu kuja hapa tena kuniambia mwanamke gani umetaka. Kama wewe unataka mimi nioe, mimi hamna shida, mimi mahali naweza nikalipia, ila mimi kwa sasa simuoni mke wa kumuoa. Kama wewe umemuona mwanamke, kazi hiyo nimekuachia wewe. Mimi siwezi kuumiza kichwa kutafuta hela na kutafuta mwanamke.
Ndio hivyo ninavyokuambia, kama mimi ni mamako nimekuzaa, nataka uoe.
Damox on the track.
Ni mwezi mwema katushushia manani, tutende mema tusichukiane jamani, tujitume kufanya sala, tuwasaidie maskini mafukara. Si vema kusengenyana, si vema kudanganyana, haifai kugombana, matusi kutukanana. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani, ya Ramazan, ya Ramazan, karibu mgeni. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan.
Kaka mkubwa huku ujue kumetulia huku, sema ndo hivyo vihela hela tu, ila ndo ningekuwa napata vihela huku ningepachukua mimi mwenzako ningepabadilisha sasa wajua.
Bwana Mungu, namuomba Mungu anijalie pate hivyo vihela unavyosema.
Lazoni.
Ah, vipi msela?
Makao.
Chewa so.
Daguda au sio? Naona mpo maskani.
Eh.
Ndo meza zetu hizo, viti hatuna hapa sasa.
Yaani hivyo ndo viti vya masela.
Kitambo kweli skani.
Wewe si mcha Mungu siku hizi unaswali. Una mwenzi mtume nini, juzi nimekuona unasoma soma Qur'ani nikasema
Shanza mambo yako. Wangu nimepita geto pale. Kumbe hampo, mpo maskani.
Tumekuja kutulia bichi kwa sababu huku ndo kila kitu babangu.
Mwenzetu tunaswali siku hizi tunakataa.
Maskani kitambo. Kweli sasa mwashikaji, nimekuja na jambo moja.
Ndio.
Kuna fursa imetokea
Fursa gani? Ajira au
kutokana na mfungo wa Ramadhani huu. Choneke anafuturisha.
Choneke?
Choneke ndo nani?
Choneke ndo yule tulomkaba siku ile usiku.
Bora. Anafuturisha magharibi baada ya swala saa 12.
Usiniambie.
Hilo swala linafanyia mnaofunga funga, sisi tusiofunga.
Au mwangu anapenda kujirudisha nyuma ujue kama mfuko wa shati.
Sasa washikaji, kwa kuwa mimi nimekuja hapa na jambo hilo, sina muda mrefu wa kukaa hapa maskani kutoka nimefunga, acha mimi nichape hapa.
Baridi shehe.
Siku hizi toka kaanza kuswali hadi mwendo anabadilisha. Dini imemkubali.
Mimi aniandalie bagashia tu kwenye mambo hayo, mimi sipendai kujiweka nyuma nyuma mwenzangu. Kukamatwa nini bwana, mimi sijali leo. Hiyo mimi bwana lazima nkanyage hiyo. Kwa mimi najijua kabisa mimi mwenzako na vitu vile kaa kwa kweli sina ile masuala ya kaba sina.
Ni mwezi mwema katushushia manani, tutende mema tusichukiane jamani, tujitume kufanya sala, tuwasaidie maskini mafukara. Si vema kusengenyana, si vema kudanganyana, haifai kugombana, matusi kutukanana.
Karibu sana mama.
Asante mwanangu.
Na huko nyumbani?
Na nyumbani nzuri kabisa. Sijui mimi huko.
Huko sio, namshukuru Mwenyezi Mungu mama.
Ndio.
Karibu sana mama.
Nashukuru mwanangu kwa kunikaribisha na mimi nimekaribia.
Maana nimefurahi.
Asante mwanangu.
Kwa sababu nimekaa na mke wangu tukayapanga, tukasema kabisa mwezi huu lazima mama aje huku. Maana mama una miaka mingi sana.
Nashukuru mwanangu kama mmekaa mkajadiliana mkanikumbuka.
Ndio.
Najua mnanipenda watoto wangu.
Sawa mama.
Nashukuru sana kwa mwezi huu mtukufu kuja kufungia hapa. Yaani nashukuru sana.
Yaani sio kwenye mwezi huu tu mama, hata kama umeisha, yaani mimi sitaki uondoke. Mimi mama nataka ufungie hapa hapa. Yaani unakaa mpaka unachoka mwenyewe, kwa sababu naweza nikasema haya mwezi huu umeisha. Kama bado una hamu ya kukaa na mwanao, ina maana unaondoka, lakini bado nafsi yako mama ina nini? Yaani kaa mpaka uchoke mwenyewe. Hata kama umeisha mwezi huu, unakaa mpaka pale unapotoka mwenyewe mama.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Karibu sana mama.
Asante baba.
Nimefurahi ujio wako.
Mimi mwenyewe nashukuru. Na ninakuombea dua mwanangu, Mungu akujalie tusije tukapungukiwa futari hapa ndani.
Amina mama. Halina tatizo. Yaani kwa hilo halina tatizo kabisa.
Asante.
Mnaenda
Sisi hapa tunaenda chuo.
Twende kacheze mpira.
Wewe kacheze mpira wako, sisi tunaenda chuo.
Twende kacheze mpira.
Sisi tunaenda chuo. Wewe ukitaka nenda kacheze mpira wako.
Kwanza wewe na uwapo ufupi wako uende kucheza mpira utavunjika.
Sasa wewe kizazi chenyewe kina kichogo. Sasa ukisoma chuo utaelewa kweli?
Ndio nitaelewa.
Hauwezi kuelewa. Twende kacheze mpira.
Wewe tuache tuende chuo.
Wewe nenda kacheze mpira wako, sisi tunaenda chuo.
Sisi tunaenda chuo tuache. Kacheze mpira wako.
Yaani mtu wenyewe na masikio lakini sika atasikia. Haya nendeni kwa chuo. Twende kacheza mpira mimi kaonekane Ronaldo Messi huko tayari.
Angwe, kuna ishi sijawapanga bwana.
Gani tena?
Bwana, mimi nachoneka tunafuturisha.
Huyu jamaa utawa huyu. Tunafutulisha, anafutulisha. Wewe una hela wewe?
Yaani wewe hapo ufutulishe, utoe lako ufutulishe kwa kipato gani?
Wewe una hela kufutulisha wewe?
Sio kama na hela kufutulisha. Nyinyi mnafikiri labda mchango siku zote kushirikiana labda hela. Lakini ule mimi ni meneja wangu afu ni jamaa wangu afu kama ndugu tumeunga. Kwa hiyo mawazo idea nimemwambia bwana fanye hivi afanye hivi. Ndio maana katika jambo mwenyewe nimo.
Sasa mama, hizo swali moja. Wewe unasema umepigia mawazo. Sasa sisi ndo tushafika pale mfano tushafika. Tutakula mawazo yako. Tutakula idea yako. Mwambie.
Hamna.
Sasa kumbe.
Lakini siku zote lazima kamati iwepo.
Zinatakiwa hela baba. Toa hela wewe ndio useme uje ukae na sisi hapo useme bwana mimi na Choneke tunafutulisha.
Hapo sasa
tutakuelewa. Lakini wewe maneno tumbuli kumlomo.
Hebu nisikize. Nyinyi wanangu je, mnapenda kunipinga. Ila mimi nimekuja hapa kwa taarifa kwamba Ramadhani ile kuingia sisi tunafutulisha. Ili wanangu msipate tabu ya kuhangaika vichwa viwaume. Yaani saa 12 ikifika tu. Yaani nyinyi mnitafute au
wewe sikiliza mwanangu, afu uje usitupangilie. Yaani kama utakutoa taarifa, sisi tumekuelewa. Sisi tumekuelewa kwamba bwana Choneke anafutulisha, ikifika jioni sisi wenyewe na mwanangu tunachukuana tunaenda zetu pale. Na sisi tutakutegemea wewe kwa sababu yule anafutulisha, sisi tutakuja wenyewe. Wewe unajikuta pale kama kwako. Una nini pale babu?
Kama vipi baridi mtakuelewa nyinyi ndio hivyo hivyo, lakini nimeshafikisha taarifa. Lakini mimi nilikwambia hiyo tu.
Sawa bosi. Tumemuelewa bosi. Tajiri.
Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, karibu mgeni. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani.
Ala, basi sawa.
Salamu
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Leila yule, Leila yule. Leila sasa hivi anasarabika, hankuwa mtu mwema na ule binti anatembea naye ni mtu wa madrasa, mtu wa msikitini ule. Ah, kweli sasa hivi anastarabika, hankuwa mtu mwema. Yaani mara hii mtu atakayekuja kuoa lile jiko atafaulu. Au sijui ni muoe mie, sijui nitumie posa nioe mie. Tanishinda. Toba ya labi, Leila anchanganya mpaka simu yangu yaisha salio. Tanishinda, ngoja niende msikitini.
Haya ndugu yangu, manake sina bora hata tumefika.
Inshallah shoga yangu, Mungu akipenda tuonane kesho. Haya. Ila kesho mapema kuja mimi nikajiandae kuandaa chai. Ila nakuombea Mungu badilike, maana najua na Kiswahili.
Inshallah.
Shapata mwingine anakudanganya anabadilika.
Inshallah. Hata usijali, siwezi kubadilika tena. Nimeshaamua bwana. Ila naahidi sitobadilika. Nimeshaamua kuwa hivi, basi siwezi kubadilika.
Inshallah.
Inshallah. Haya, karibu. Kesho basi madrasa mapema kwa sababu tunajua jioni tunafutari.
Mungu akipenda.
Haya, inshallah.
Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani. Ya Ramazan, ya Ramazan, karibu mgeni. Ya Ramazan, ya Ramazan, ya Ramazani.